Kitui residents are staring at looming drought as the ongoing below-average rains leave their crops withering in the fields. According to many farmers, they invested huge amounts of money in preparing their farms for the short rains. However, they have been left staring at huge losses as the rains prove unreliable. They say they are now increasingly losing hope of harvesting anything this season.
Hii ndio ile inakuwa kubwa na ndio tunavuna sana ikinyesha, kwa sababu ile ingine ya mwezi wa 4 inakuwa fupi, hata ingawa ikinyesha vizuri tunavunanga. Na unajua hii mvua kuna mbegu tunapanda inachukua 2 seasons. Kwa hivyo hii ndio tunategemea sana.
Mvua ambayo tunaitarajia sana itakuwa ya kutosha, itakuwa kidogo, itakuwa poorly distributed na itakuwa ya kutosha ya kupanda mimea ambayo inahitaji mvua mingi kama mahindi. Na mimi nataka kuambia mwangalie mimea ambayo inahitaji mvua kidogo kama vile ndengu, cowpeas, pigeon peas ambazo ni baadhi, vitu zingine kama mawele, sorghum, millet, hizo ndio tutaweza kufanya vizuri huku kwetu. Na ikiwa mvua bado itaendelea kuwa ndogo, kuna ile tunaita climate smart agriculture, ukulima thabiti ama ukulima unaopenda mambo ya mazingira. Tutaweza angalia pia ukulima wa nyuki, tuangalie as alternative farming, ukulima wa mbuzi, ukulima wa kuku na ukulima wa kunyunyizia mimea maji, irrigated agriculture.